Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam Sheikh. Salama Sheikh.
Naam, leo. Asante.
Alhamdulillah, alhamdulillah.
Alhamdulillah, vipi hali bwana? Hassan,
Naam Sheikh Hussein.
hivi unamuelewaje Aguruva? Maana mimi nashindwa kumuelewa. Mtu yoyote ambaye unaijua kazi yako, upaswi kila muda kuelekezwa elekezwa, fanya hiki, fanya hivi, fanya hivi. Anaoelekezwa kazi ni yule ambaye haijui kazi. Lakini haiwezekani ukawa unaijua kazi yako afu ukaja ukaelekezwa. Binafsi nashindwa kuelewa. Unafikiria hapa akitokea mkaguzi akaja akaona mafundi hawana kofia, mafundi hawana viatu, unategemea nini kitakachotokea?
Itakuwa ni fedheha kubwa sana.
Sio fedheha tu, bali lazima tutapigwa faini, na kutokana na kipindi chenyewe hiki lazima tutapigwa faini,
Sasa itakuwa kwetu, kampuni itapata hasara kubwa sana.
na tukipigwa faini tutakuwa sisi hatujamkomoa bosi. Pale ndio tunapopatia riziki yetu, pale Mwenyezi Mungu ndo alipoturuzuku. Kwa hiyo chochote Mwenyezi Mungu alichokuruzuku lazima ukiheshimu. Kutokuiheshimu kazi yako, basi unakuwa wewe ni mjinga. Alafu utakuwa unamkomoa nani? Bosi. Umkomoi bosi, unajikomoa wewe mwenyewe.
Naam.
Maana riziki yetu sisi, wake zetu na ndugu zetu inatokana na pale. Lakini kwa ile alolifanya Aguruva, mimi nashindwa kuelewa.
Inabidi wewe umwambie.
Hassan, sio inabidi nimwambie, inabidi tumwambie ili aelewe mfumo mzima wa kazi unavyotakiwa kuwa. Asifanye kazi kwa mazoea, afanye kazi kwa kujua kazi inavyotakiwa kufanywa. Alafu mimi nashindwa kuelewa. Naona muda mrefu mafundi wakitoka huku akienda huku hakuna anayerudi. Sielewi huku kuna kazi gani ambayo inafanyika. Hebu twende tukakague.
Inshallah. Bismillah.
Oya, mnafurahi na milioni zenu 600 uongo?
Sasa tutakosa kufurahi na nini tena?
Shilo anadai 80, Shishime anadai 70, Rwanda akakimbia. Sijui kuna wachezaji karibuni 8 pale. Kawaida vipi?
Basi ndio kazi sasa.
Sasa angalia, nakwambia sasa Rwanda Mina nani wale?
Salamu alaykum. Wa
Salama.
salama kabisa.
Wazima wote vijana. Haya, mbona mmekaa tu bila kufanya kazi?
Baba, hapa bado tunamsubiri Grover ili aweze kutuletea material. Hapa tumepungukiwa na simenti na mchanga mpaka sasa hivi haujafika. Na ndio maana umeona umefika hapa umekutoa sisi tumekaa. Tunamsubiri Grover.
Mpaka saa hizi? Haya, okay. Ondoeni shaka.
Haya.
Tutakuja tendea kazi. Sawa eh? Nyinyi wachapa kazi bwana.
Sawa.
Asanteni sana.
Hamna taabu.
Haya, kwa nini basi jamani?
Asante.
Kiongozi ana neno bwana.
Lakini ndio hivyo.
Asalamu alaykum, salamu alaykum Sheikh. Salama. Sheikh Hussein.
Naam.
Vipi kuhusu swala la nondo? Kwa sababu zilizokuwepo zinakuisha muda wote ule.
Unajua Hassan, umezungumza kitu chenye umuhimu sana. Maana wale jamaa nimewatumia email, walikuwa bado hawajanijibu. Sasa inawezekana mpaka muda huu akawa bado hawajasoma email yangu. Wacha niende ofisini nikawapigie simu, maana bosi anaweza akaniuliza ikawa mtihani.
Haswa halizokuelewa kwa chochote kile.
Nitakuwa sina cha kumweleza. Wacha nikapige simu.
Sawa, haina tatizo. Haina tatizo kabisa.
Sijui ni lini na mimi Mwenyezi Mungu ataniruhusu mtoto, nije kuitwa mama, yani hata sielewi wallahi.
Hupaswi kusema hivyo dada, kwani sisi sote ni waja wa Mwenyezi Mungu na sote tunamtegemea yeye.
Unajua ndoa zetu za Kiswahili. Katika ndoa raha ni mtoto. Na mtoto hasa yule aliyelala katika tumbo lako miezi 9. Mtoto aliyompatia uchungu hasa ndio raha yake. Lakini naona Mwenyezi Mungu amenitupa.
Hapana dadangu, Mwenyezi Mungu hajakutupa, isipokuwa muda wako bado. Kwa nini unakata tamaa bado mapema kiasi hiki dadangu? Vuta subra, subra ina malipo hasa. Najua ni jinsi gani unavyojisikia, lakini hupaswi kukata tamaa, bado ni mapema mno. Dadangu, usifikie hatua ya kumkufuru Mwenyezi Mungu.
Simkufuru Mwenyezi Mungu. Nikienda kwa jamaa zangu, mfano nikienda kwa kaka au kwa mahalo, Nikikuta watoto wananiamkia shangazi, najisikia vibaya. Na mimi lini nitapata mtoto wangu? Lini na mimi nitaitwa mama? La ilaha illallah. Mtihani. Nimemkosea nini Mwenyezi Mungu mimi? Eh? Mamangu ameshatangulia mbele ya haki. Nimebaki na baba tu. Na mimi ndio mtoto wa pekee katika familia. Lakini pia bado Mwenyezi Mungu ananikosesha mtoto. Nimemkosea nini mimi? Nimekosea wapi mimi? Jamani.
Najua ni jinsi gani unavyojisikia na najua maumivu unayoyapata. Lakini dadangu, vuta subra, zidisha dua. Ipo siku Mwenyezi Mungu atakuja kusikia kilio chako.
Shafanya visimamo vya usiku nafanya, nishasali kiamu leili, nishasoma mpaka dua ya Nabii Ibrahim. Ya Rabbi, naomba kwako mtoto mwema, naomba mtoto mwenye kheri. Ya Rabbi, wewe ndio unapokea dua za wanaokuomba. Dua ya Nabii Ibrahim ndio ilomjalia mpaka akampata mtoto, lakini mimi sipati, ndugu yangu eh? Mimi naweza nikasema nitavumilia. Je, mume wangu atanivumilia? Hataweza kuvumilia. Mtoto nimekosa na ndoa naikosa pia.
Dadangu, ndoa ni sheria, lakini kuzaa ni majaliwa. Ndoa huwezi kuikosa. Kumbuka Hussein pia ni binadamu. Yeye pia anamuomba Mwenyezi Mungu. Halafu dada, ukikata tamaa wewe, hata mumeo utampunguza nguvu. Zidisha ujasiri. Mwanamke unatakiwa kuwa jasiri, la utamkatisha tamaa mumeo.
Inshallah. Lakini Mwenyezi Mungu ni wa kwenu nyie tu, amekupeni kila kitu, lakini sisi hatuna chochote.
Astaghfirullah. Dadangu, Mungu wangu mimi ndio Mungu wako wewe na ndio Mungu wa Hussein na ndio Mungu wa viumbe vyote vya duniani. Kwa hisani yako na kuomba usiendelee kumkufuru Mwenyezi Mungu.
Inshallah.
Sasa
Labeka,
hivi mimi nikifa, si nitasomewa hakika kweli?
kwani umeniuliza hivyo? Kwani hujui kama hakika anasomewa mtoto mdogo?
Kwani mimi nina tofauti gani na mtoto? Kwa maana nijuavyo mimi, mtu yeyote ambaye hana mtoto na yeye ni sawa na mtoto tu. Hebu niambie rafiki yangu, hivi utaendelea kunisaidiaje juu ya jambo hili?
Mimi nafikiria labda tuende kwa mganga wa kienyeji tu, naweza kukusaidia swala lako.
Kwa mganga nijuavyo mimi, mganga hakuna tiba yoyote atakayoenda kutupatia zaidi ya mganga atapiga ramli, na mganga anapopiga ramli hiyo ni shirki, na kumshirikisha Mwenyezi Mungu kwenye hili dhambi zake ni kubwa sana. Kwa hiyo kwa mganga mimi siko tayari kwa namna yoyote ile.
Hussein, kama kwenda huko haiwezekani, mchukue mkeo na wewe twende kwa madokta wataalamu kabisa, wakakupimeni kwa kina, ajulikane nani mwenye matatizo kati ya wewe au mkeo.
Nampenda sana mke wangu mimi. Kitendo cha kutoka kwenda kwa hao madaktari ni sawa sawa na kuhatarisha ndoa ya mke wangu, haswa nikimkuta yeye ana matatizo.
Hapo ndio ninapokushangaa kila siku Hussein. Kila siku wanakusisitiza sana ndugu yangu, tujikurubisha kwa Mwenyezi Mungu, kwa sababu yeye ndio tegemeo letu sote. Na Yesu, umenielewa ndugu yangu?
Mke wangu,
Na mume wangu,
amini kuwa kila jambo linapangwa na Mwenyezi Mungu, na Mwenyezi Mungu hapangiwi wala hakosei katika jambo la namna yoyote ile.
ni kweli hivyo mume wangu, wala sipingi kwa hayo yasemayo, lakini unafikiri ni kiasi gani hili swala linavyoniumiza? Leo unasema utanivumilia, lakini kesho na kesho kutwa utakuja kunitupa kama samaki aliyooza. Utaniacha kama maiti yule anayependwa na jamaa zake kipindi kile cha uhai wake. Siku akifika akimzika tu, basi wanamwacha malaloni na kubaki peke yake. Usinidanganye, utaniacha. Asante.
Ee Mwenyezi Mungu, nipe kauli thabiti mbele ya mke wangu, nisijikute siku moja namuacha mke wangu. Amin.
Amin, inshallah.
Inshallah tudumu katika ndoa yetu.
Shukran jazila.
Uchungu kakaangu, miaka 7 mwanamke gani asiozaa? Wewe unajua kama kutia hasara tu hapo. Kwanza mwanamke huyu, mimi sijawahi kuona mwanamke ambaye hapendi ndugu wa mume wake. Hatupendi ndugu zako. Chakula chenyewe anatunyima, kaza kunenepea na yeye tu futu futu. Kuzaa zai, unategemea nini? Anakutia hasara kakaangu, naomba nielewe. Naomba kakaangu nikwambie, wewe umekataa watoto wangapi? Si bora tukawarudishe sasa watoto. Tukawaombe msamaha tupate watoto wetu. Niitwe shangazi? Huyo mwanamke akutia hasara kakukosa, mpe simu. Nataka niongee na wewe mkeo, mpe simu. Mpe simu, atakukausha uzazi, mpe simu. Ehe, tena wifi, unaongea na wifi yako hapa. Tulia tena utulie kama kwa kinyozi unanyolewa, nataka nikunyoe. Haya, wewe uoni haya mwanamke mzima wewe unaokaa miaka 7 kwenye ndoa uzai. Una haja kutoa mwanamke, una haja kutoa mwanamke kama uzai? Hawa wenzi wenyewe kwa zaliani basi hizo wangekuwa hawapo, washaisha. Mwanamke gani uzai unatujezea chomo ndani? Unanenepa tu futu lakini yani kuzaa uzai mwanamke mzaa basi. Sasa sikia nikwambie. Huwezi nenda, unaweza kaa tukuolea mke wa pili tukuingizie, yeye abaki kuzaa wewe baki kupiga deki. Upo? Unatutia aibu, unatutia hasara. Ukoo wetu hatuna habari ya kusema eti kuna mgumba, hatuna. Kaka, labda nikwambie siri tu, kakaangu kakataa watoto kibao nakwambia. Tena tafadhali kama huwezi kuzaa naomba utoke. Ndio hivyo sasa nakwambia. Na hii ndio mida yenu ya kwenda kununua chips na wasubiri hapa, niko kwa jirani yangu hapa. Habari ndio hiyo.
Ya Allah, ya Satar, ya Hafidh, ya Latif, ya Rabbi, nakuomba unistiri na mtihani huu uliomfika mwenzangu. Ya Rabbi, nakuomba umnusuru na yeye. Wewe Allah ndio unayepokea dua za wanaokuomba. Ulisema tukuombe utatupa Allah. Naomba utustiri.
Samahani dada yangu, naomba kukuuliza swali.
Inshallah niulize tu, wala usijali.
Sasa hivi umebadilika sana, umepoteza ule uchangamfu wako kwangu, na hata mume wangu hupendi kuonana naye kama ilivyokuwa zamani, na umekuwa ukituonea sana aibu mimi pamoja na mume wangu, kitu ambacho kinaniumiza sana na kuninyima raha. Je, umepata na nini dadangu? Dadangu, kila jambo hupangwa na Mwenyezi Mungu, na unapoelekea utamkufuru Mungu. Kumbuka dua ni dawa inayotibu kila aina ya maradhi.
Ni kweli. Dua ni dawa, dua ni pozo, dua ni ibada. Lakini kinachonitatiza
Okay. Vipimo vya awali vinaonyesha una tatizo lolote, ila mimi kwa maono yangu hakuna kama una dalili za ujauzito. Sasa nakushauri ukafanye vipimo pale maabara. Sawa dadangu?
unaona mvazi bila hata kunisubiri.
Mwenye jukumu la kunivalisha ni wewe.
Ni kweli jukumu ni mimi, lakini nilikuwa nakuandalia soda.
Unakwepa jukumu lako mke wangu.
Hapana, alafu mashallah leo umependeza. Sibi ukweli mie huko.
Nashukuru sana mke wangu yani kwa kuniambia nimependeza. Hakuna mtu hata siku moja amenisifia nimependeza zaidi yako wewe.
Kuna masekretari huko mwenzangu.
Usiwe na mashaka. Mimi na wewe tu, hakuna mwingine.
Lakini leo kuna kitu kizuri, jambo zuri nataka nikwambia kama surprise.
Alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam Hussein. Mimi na wafanyakazi wenzako wote tuko hapa ndani ya kikao. Wewe peke yako ndio tunakusubiri hapa. Mbona huji? Kuna nini?
Niwie radhi bosi wangu. Najua nimechelewa bosi, lakini naomba niwie radhi. Muda sio mrefu nitakuwa nimeshafika hapa kwenye kikao.
Ah.
Mume wangu, mimi mjamzito.
Ati? Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam wa barakatuh.
Hussein. Hivi unajua umuhimu wa kikao hichi? Eh? Na kati yako wewe na mimi nani bosi wa kampuni hii?
Wewe ndo bosi.
Sasa muonesha vitu vya ajabu ajabu bwana. Wenzako wamefika mapema sana humu ndani kabla hata yangu mimi. Sasa kama ulikuwa na dharura, ungemwambia Hasani. Angekuja akakuchukua wala akachukua documents. Eh? Unaleta mambo ajabu ajabu hapa. Ah.
Samahani sana bosi wangu, pamoja na wafanyakazi wenzangu kwa hiki kitendo nilichokifanya siku ya leo. Haikuwa dhamira yangu, bali ni dharura tu iliyokuwa imetokea, na dharura hii imesababishwa na mke wangu. Kusema ukweli, taarifa ya mke wangu ilikuwa imenichanganya sana baada ya kuniambia kwamba yeye ni mjamzito.
Hongera sana. Hongera sana ndugu yangu. Hongera sana.
Asante sana.
Hongera sana.
Asante sana.
Hongera sana shehe wangu. Alhamdulillah.
Hongera sana Hussein.
Asante.
Sasa kilio chako na mlalamiko wako yote yamekwisha. Naamini kutakuwa na utendaji mzuri sana wa kazi. Eh?
Kweli kabisa.
Hongera sana.
Asante sana.
Wafanyakazi wenzangu, taarifa bwana Hussein ni taarifa mpya sana leo na ni nzuri na imetuhamasisha sana kwa kweli. Kwa hiyo naamini leo ni siku njema kwetu sote hapa ndani. Eh?
Shukrani sana. Asante sana boss. Asante sana. Hussein, kidume cha shoka.
Mke wangu una nini? Unaumwa? Yaani toka nilipotoka hapa asubuhi mke wangu mpaka muda huu sijaingiza kitu chochote katika tumbo langu. Yaani nasikia njaa kupita maelezo. Je, umepika nini mke wangu leo?
Yaani hatutokula na sipiki. Unajua mimi nashindwa kuelewa mume wangu. Ulikuwa unataka mtoto au ulikuwa unatamani mtoto wewe?
Mke wangu, kuna nini? Na kwa nini unaniuliza maswali haya?
Tumehangaika kwa hali na mali kumtafuta mtoto. Leo nakwambia Mwenyezi Mungu ameturuzuku, wala mshipa fahamu haukugongi hasa. Unashughulikia kazi yako. Mimi na kazi bora nini?
Mke wangu, mke wangu, kumbuka kwamba wewe ni bora kuliko kazi, lakini pia kumbuka kazi ni bora kuliko wewe. Lale.
Lala habibi.
Naomba sana mke wangu nisamehe, maana sikuwa nimekusudia kukukera wala kukuuzi.
Ukitaka nikusamehe, unitafutie zawadi.
Hilo tu umepata, sema jengine. Sema zawadi yoyote mimi nitakununulia.
Inshallah, zawadi naitaka mie wewe utaiweza?
Nitaiweza tu mke wangu. Sema hiyo zawadi unaitaka wewe. Bimana hata kama fedha nilizokuwa nazo zitakuwa zinitoshi, nitaomba idhini tu kutoka kwako. Tuuze hii nyumba nikununulie tu zawadi unaitaka. Lakini shida yangu tu zawadi unayotaka nikutimizie.
Inshallah, lakini zawadi naitaka mie, nataka zawadi ambayo itanihuzunisha na kuniliza, alafu itanifurahisha na kunichekesha muda huo huo.
Ehe.
Subhanallah, kweli Mwenyezi Mungu ni mkubwa. Mke wangu, salamu alaikum.
Wa alaikum salaam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Mke wangu, nina habari njema kabisa. Mke wa Hussein ni mjamzito.
Subhanallah, Mwenyezi Mungu ni mkubwa. Na amfanyie wepesi na amjalie afya njema, maana ujauzito pia ni mtihani mkubwa.
Hata Hussein alipokuja ofisini kutupa hizi taarifa, kila mtu alikuwa na furaha sana, na kila mtu alijua kabisa kuwa Hussein mke wake ni mjamzito.
Mashaallah. Kumbe ndio maana siku hizi amekuwa na aibu sana akiongea na mimi. Maana hata nikimwambia aje kusalimie, alikuwa anakukwepa. Maskini. Alikuwa akiongea maneno mengi sana kumkufuru Mwenyezi Mungu. Nami nilikuwa nikimuonya simkufuru Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kumbe neema ipo karibu yake. Mwenyezi Mungu, mjalie afya njema na umwepushie na mitihani yote ya dunia. Alhamdulillah Rabbil Alamin.
Bila shaka, alhamdulillah rabbil alamin. Lakini mke wangu, kila mtu anayemtegemea Mwenyezi Mungu, basi la wazi kabisa kuna neema inamshukia juu yake, kama Hussein na mkewe, neema kubwa sana imewashukia. Mwenyezi Mungu awajalie kheri, aondolee nuksi, fitina na mabaya. Mwenyezi Mungu mke wake azae salama.
Alhamdulillah Rabbil Alamin.
Allahu Akbar. Leo watakuwa na furaha kubwa sana leo.
Mume wangu, vipi hali yako leo?
Namshukuru Mwenyezi Mungu. Wala usiwe na mashaka. Hali yangu inaimarika, niko vizuri tu.
Kwa tukijaliwa kesho Jumatatu unaweza kwenda kazini?
Ondoa hofu juu ya hilo. Nitaenda kazini.
Inshallah. Sasa bora umalizie hii juisi maanake imenishinda na sukari nyingi.
Mke wangu wewe una matatizo. Kwa maana ni kila unachokula wewe unataka na mimi nile, kila unachokunywa wewe na mimi nataka ninywe. Haya, kama umeamua mimi nitumie makombo yako. Kama kuna hodi nasikia na gongo.
Karibu. Mume wangu, naomba ruksa nikapokea wageni.
Nimekupa ruksa mke wangu, kawakaribisha wageni.
Inshallah. Karibuni.
Asante. Ingieni kwa short. Asante.
Asalamu alaykum.
Yeah.
Vipi hali? Karibuni, karibuni.
Alhamdulillah.
Karibu shemeji.
Alhamdulillah.
Karibu kae.
Alhamdulillah. Sheikh.
Naam.
Salama Sheikh.
Salama, vipi hali?
Alhamdulillah. Leta habari.
Nasikia mafua ndio hivyo.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam. Karibu shemeji. Karibu sana.
Pole Sheikh. Mkuu tena. Allahu Akbar. Pole Sheikh.
Asante.
Pole sana.
Shemeji, karibu vipi?
Oh.
Alhamdulillah. Mwenyezi Mungu akujalie.
Shukrani. Karibu sana shemeji.
Asante sana. Vitu vya pwani hivi bwana.
Yaani sisi watu wa pwani ndio mambo yetu. Naelewa kabisa wazi watu wa pwani haswa Tanga Na kabila letu la Kidigo. Sisi ni Waarabu. Mdigo yoyote ni Mwarabu mweusi. Na ndio maana mara nyingi hupendelea kusema Wadigo ni Waarabu wenye nongo.
Oh.
Mdigo ni Mwarabu mwenye nongo.
Hussein, pale ofisini kila mtu ametoa pendekezo lake.
Naam.
Kuna wengine humwambia bosi kuwa upewe miezi 9 ya kulea mimba tu, na wengine wamependekeza upewe miezi 6 kwa ajili ya kulea mtoto pamoja na mama. Hii likizo ni ndefu sana. Mimi naamini wazi kabisa hata kama ukirudi kazini utakuwa umebadilika sana. Utakuwa umenawili, utanenepa.
Ni kweli unavyosema ndugu yangu, lakini hakuna mimi cha kunenepa wala kunawili. Hapa nilipo najiona nimeshaanza kukonda. Kwa maana kichwa kinauma, kichwa kina mawazo chungu mzima.
Kwa nini?
Kwa sababu ya mke wangu. Mke wangu amenichanganya. Mke wangu anataka zawadi.
Hussein bwana. Cha ajabu nini hapo kwenye zawadi? Eh? Anataka zawadi, nenda dukani au nenda madukani ukamnunulie zawadi. Tena mfanyie mshangao, mpe zawadi ambayo yeye anayoipenda. Cha ajabu nini hapo Hussein? Hussein bwana. Ah.
Nafikiria wewe hujui. Usinione hivi nimeshikwa na mafua ukafikiri hivi natoka ni kamasi. Hapana, haya ni machozi. Baada kutoka ndani ya macho yameamua kutoka ndani ya pua. Yote ni kwa ajili ya mawazo. Nikwambie kitu kimoja. Mke wangu, yani zawadi anaitaka sio zawadi ya kawaida. Kwa maana mke wangu anahitaji zawadi ambayo itamuhuzunisha na kumliza muda huo huo. Vile vile zawadi hiyo hiyo itamfurahisha na kumchekesha muda huo huo. Ushawahi kuona zawadi kama hiyo hapa duniani?
Ndugu zangu, karibuni sana. Nyinyi ndio wenzangu. Nyinyi ndio watu wa karibu sana kwangu mimi. Na chochote ambacho kimetokea hapa kizuri au kibaya, watu wa kwanza kupeleka pongezi au kulaumiwa ni nyinyi. Sasa vitabu vyetu vya dini vinatuamrisha kwamba katika kila mafanikio ambayo mtu anakuwa amefanikiwa kuyapata, basi ni budi kuwaruzuku wale ambao wamekuwa wakifanyia kazi. Nami nikiri kwamba napaswa kufuata maamrisho haya ya dini, kwamba nitamwandikia kila mtu hapa hundi ya milioni 10 ili tuweze kumsaidia yeye na familia nyumbani. Na nyingine katika masuala ya dunia, hata ya hela, maana kuna kutoa sadaka na vitu kama hivyo.
Asante bosi.
Asante sana.
Asante bosi.
Na natazamia kusafiri hivi karibuni kuelekea Kuwait. Sasa ningependa nipate taarifa ya kila mtu kwa idara yake, nini kimepungua, nini kimekwisha, ili tuweze kukava up. Sawa? Na ya Guruva, hebu angalia kule godown hali ikoje. Kama kuna vitu vimepungua, niletee taarifa. Kama viko ambavyo vimekwisha kabisa, niletee taarifa. Yes, ili niache mnaendelea na kazi vizuri tu, japokuwa mimi nitakuwa sipo.
Sawa bosi, mpaka kesho asubuhi nitakuwa nimeshakupatia kila kitu.
Asante sana. Basi ngoja mimi niendelee kusaini hizi hundi zenu kabisa eh. Baadaye naweza kumpa secretary akawapeni. Sawa?
Asante bosi.
Haya. Basi naweza kuendelea na kazi.
Mjomba, maana wanasema mgeni ukimsindikiza sana umemfukuza. Mimi mjomba niishie hapa ili niweze kurudi. Ila Bwana Hussein, ushauri wangu mimi ni ule ule. Kama utaamua kuufanyia kazi ufanyie kazi, na la ukiona haukufai basi uache.
Binafsi mjomba, mimi naona ushauri wako siwezi kufanyia kazi. Maana naona hauna tija kwenye hilo.
Kwa hiyo mjomba, sasa umekuwa. Bwana Hussein, sasa umekuwa. Yaani ninalokushauri mimi mjomba wako huwezi kulifanyia kazi. Unataka kushauri nani? Vizuri, una maamuzi. Asante. Salimie mkeo.